Enemy from China. A moment of silence.
Dear Lord, we have an enemy from China. We are major, but atambui hata mamaina. All of a sudden amekuwa popular. Usikia ameshinda hadi Ebola, anajiita Corona, akikushika ni hard kupona. Ametuweka tension design naona ni kama world ina end. Dear God, it's just a virus and it's now against us. It's slowly killing us. An enemy from China. Amekuwa trending, ako all over the news, amekuwa kama celeb fulani, cheki views. But tunajikaza, tunajijaza, tunajikeep safe na sanitizer na soaps, but still haziwezi kaosha our sins away. Ye ndo headline kwa screens zetu, na blood ya wale wamekuwa screened plus mazao zimekuwa screwed, zimededi. It's an outcast kama Cain. I wish ningekuwa na uwezo tunge bargain. All this pain and suffering, why this fearing? World imekuwa a better place to be, but now imekuwa a dangerous place to be. And in the African mentality, we wash our hands to eat, but now we are washing our hands to prevent it from eating us up. Angekuwa siri ningemtoboa, kwa tunaishi tukihofia. We are living in fear, but at least tumepata common sense. A minute of silence.
Dear Lord, amekam bila huruma, nasikia ametoka China. Nasikia habagui sura, rangi, anapita na kila mtu mpaka kina Daina. Tumechoka na sanitizer, tunamconsider yeye first, amekuwa priority. Design ukimlenga unakuwa maiti. Dear Lord, nadai power ya kumcheck in person. Nadai kumuona vile amejidisguise, nione kama ako na suti ya white ama ni black. Nadai power, uwezo wa kumuona hata nikiwa bila face mask. It's a free world, but for now, I can't do as I'm pleased. I can't sneeze, especially when I'm squeezed. Hello, Corona. Excuse me, please. Leave us in peace. You caused the disease. A moment of silence.
Si unajua prevention is better than cure. Wash your hands and don't touch your face. I know it's just a common phrase. We need to have high spirit. High spirit in unity and solidarity, because we are one community.